Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, siku nyingine tena tunakutana kama ilivyokuwa ada, ni Daktari Yakut, na leo tunasoma somo kubwa sana, somo kubwa tena kubwa sana kwa wale watu ambao wana kesi mahakamani ama wana kesi kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ama wana kesi sehemu yoyote ile ama ustawi wa jamii na sehemu nyinginezo. Watukufu wapenzi, wafuatiliaji na watazamaji na wasikilizaji na wasomaji wa somo hili. Somo hili leo ni rahisi sana, lakini kidogo litakuwa na password ambayo nitaiacha ndogo sana, lakini kwa wale matabibu wenye kujua namna ya kutibu, hilo kwao haitokuwa password, kwa sababu nitakavyosema tu watakuwa moja kwa moja wananielewa. Lakini kwa wale talabul ilmu, wale watafutaji wa elimu ndio wanaanza kwa somo hili, watalazimika wanitafute ili kuweza kupeana maarifa pale panapobakia. Lakini soma kidogo ama soma kwa kiasi kikubwa, ila matabibu wakubwa si password kwenu, kwa sababu mnanielewa. Somo letu la leo litazungumzia kufunga ulimi, kumfunga mtu ulimi ili asiseme neno lolote baya, hata kama ni mahakamani au mahala popote pale, manake unamfunga ulimi wake asiseme neno baya juu ya kwako wewe. Kwa hivyo kufunga ulimi, kumfunga mtu ulimi ili asiseme neno lolote baya, sawa eh? Hata kama ni mahakamani. Anasema andika kisha fukia katika makutano ya njia nne, basi hatoweza kusema neno lolote baya juu yako wewe. Kwa hivyo hata kama ni mahakamani, basi unatumia hii njia, utamshinda kesi. Dua ni hii ambayo inaonekana hapa kama ilivyo, kama unavyoiona. Hii hapa asili yake ni sema yauma ruhu wal malaikatu safa. Hapa mtakuwa mmenielewa hapa eh. Nimesema yauma ruhu, password iko hapa, password ya kwanza hiyo eh. Mashekhe wakubwa wasomaji wa Qur'ani vizuri, mnanielewa hapo password imekaaje? Ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Yaajuja wa maajuja mufsidina fil ardi fahal naj'al laka kharajan an yaj'ala bainana wa bainahum sadda. Password mmeziona hizo eh? Basi utaandika tarasimu haka niqidi hiyo kama inavyosema hiyo hapo, kama inavyosema utaimalizia hapa kama unavyoiona hapa, kama unavyoiona hapa. Sawa. Kitabi hadha bihaqi hadhihi alasma'u. Kama unavyoiona hapo, tarasimu yake ndio hiyo hapo. Andika nyingine awe nayo, yani aivae. Kwa hivyo utakuwa na tarasimu ngapi hapa? Itakuwa ni tarasimu mbili. Moja itakuwepo hii kama ilivyo yote kwa ajili ya ambao kuna njia nne, makutano ya njia kuu nne, lakini pia utaandika tena kwa ajili ya kuivaa. Basi kwa wale mnaojihusisha na tiba mtakuwa mmenielewa vizuri hapa. Kwa hiyo munielewe ikibidi, kwa sababu nimeeleza vizuri. Munielewe kwa sababu nimeelekeza vizuri. Barakallahu fikum wa alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.